Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni kupitia idara ya masuala ya ughaibuni imetoa wito kwa raia wake walioko Lebanon kuondoka nchini humo au wahamie maeneo salama, huku taharuki na hofu zikitanda katika eneo la Mashariki ya Kati. Taharuki hiyo inafuatia kuuawa kwa Ismail Haniyeh ambaye alikuwa kiongozi wa kundi la wanamgambo la Hamas.
Kenya imeungana na mataifa mengine kuwahimiza raia wake kuondoka nchini Lebanon, huku taharuki ikitanda katika eneo la Mashariki ya Kati baada ya Iran kuapa kulipiza kisasi dhidi ya Israel kufuatia mauaji ya kiongozi wa kundi la Hamas, Ismail Haniyeh. Kifo cha Ismail kilitokea saa chache tu baada ya Israel kumuua kamanda wa kundi la Hezbollah, Fuad Shukr, jijini Beirut. Inaaminika kwamba wanamgambo wa Hezbollah walioko Lebanon ambao wanaungwa mkono na Iran huenda wakahusika pakubwa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi, hali inayoweza kuchochea vita baina ya Israel na Hezbollah. Wizara ya Mashauri ya Kigeni kupitia idara ya masuala ya ughaibuni imebuni tovuti na kutoa nambari za mawasiliano ya dharura kufanikisha mchakato na kuhakikisha raia wake wako salama. Aidha, idara hiyo imewataka Wakenya walio na jamaa wao nchini Lebanon kuwasiliana kupitia nambari ya simu ili kurahisisha uhamasisho wa raia wa Kenya au kufika kwenye afisi za idara hiyo. Teresa Mutai, Darubini.